Mambo vipi? Kwa mshikaji wangu ambaye kila siku anafuatia Global TV. Tarehe 14 mwezi wa pili ilikuwa ni siku maalum kwa wapendanao, yani ni Valentine Day. Mimi katika pita pita zangu mshikaji wangu nikawa nimeshikilia mic yangu ya Global TV, nikawa nimekutana na Jacqueline Wolper, nikawa nafanya naye interview kidogo, nikamuuliza, Jack, vipi mwanangu, nakwaje? Nimekuona uko peke yako na leo ni siku special kwa wapendanao. Sione mwenzako vipi? Unaweza kutueleza kidogo?
Mi siwezi kujua, alafu sijatembea kuangalia kama watu wako couple au vipi. Mi nimekuja mimi kama mimi, kwa hiyo sijui kama kuna watu wamekuja couple au hawajaja couple. So mi nimekuja kuenjoy na kumsupport mwenzangu, sikujua kama tunakuja couple. Ingekuwa kiingilio ni couple, ningekuja couple. Na unajua sio kila mtu kaja na couple. Ingewezekana couple yako iko ina kazi, wewe uko free, unakuja tu mwenyewe. Lakini mimi nimeamua kuja mwenyewe. That's it.
Unajua kama wiki moja iliyopita hivi kulikuwa kuna clip ilikuwa inasambaa mitandaoni, haswa haswa ilikuwa imeuploadiwa na Global TV, walipata kwenye sherehe ambayo alikuwa ameandaa Diamond Platnumz ya mtoto wake Prince Nillan, ilikuwa ni siku ya 40. So Jacqueline Wolper alikuwa ametokwa na povu hivi, alikuwa ameongea mambo mengi sana kuhusu kujiedit, watu wanamtukana Zari. So jana
Mnaniudhi kwa sababu naumia kwa huyu mwanamke. Ningekuwa sijakaa naye siku zote South Africa.
Jack pia kama ameongelea kidogo, nikaa nimuuliza vipi mwanangu, wewe unajipodoa kwa muda gani? Unatumiaga muda gani kukaa mezani kujipimp nini mpaka utoke fresh?
Sio kujipodoa tu. Watu wengine kama mimi sipendi kujipodoa. Najipodoa mara chache sana. Kwa sababu labda maybe unaweza ukajiamini na ngozi yako nini.
Wolper is in the house. Wolper nakuomba.
So unakuta mtu unajiamini na ngozi yako, imagine unatoka kama unavyotoka hivyo, lakini eti mtu anakuja anakuedit hivyo anavyokuedit, inakuwa inaumiza.
Naomba mkupate amekuja na
Kwa hiyo mtu anaweza akachukulia pombe, anaweza akachukulia umeongea kwa hasira, lakini hapana, sio hasira.
jamani, waandishi, ndugu zangu waandishi, naomba kidogo
Yaani mtu unaongea kile kitu kilicho kweli, lakini kwa
baadaye nitakuwa na Mr. na Mrs.
ajili like unaongea wewe ni kioo cha jamii, hawatakagi kioo cha jamii kiongee. Lakini mimi napenda kuwa mkweli.
Makofi kwa Wolper tafadhali.
That's it.
Lakini pia kuna muda Diva alikuwa amemuita Jack, akamwambia Jack, njoo stejini mara moja tupige story mbili tatu. Jack akainuka zake pale alipokuwa amekaa, akaenda paka kule juu alipokuwa amesimama Diva.
Sasa wewe unamaanisha relationship. Unajua wewe unaongea relationship na kukopana, mbona ni vitu tofauti?
No, sio mwaka huu 2017. Eti jamani kweli?
No, yaani wewe unaongelea mahusiano na kukopa ni vitu viwili tofauti, unajua.
Kwa hiyo wewe huo ukopi?
Kukopa vipi?
Yaani anakutekea Harmonize au kuna mwingine?
Mimi naamini wa kukopa ni wale wa barabarani bwana. Au unaongopa?
Hata wapenzi wetu jamani huko nyumbani wanakopa au unadanganya?
Kuna kipindi Diva bana akamwambia Jacqueline, hebu geuka kidogo bana, hebu geuka kidogo bana, watu tuone ulivyopendeza. Do, hatari hatari.
Sasa njoo geuka huko, anasema ugeuke akuone kwa nyuma.
Sasa nigeuke vipi jamani, nguo fupi unataka kunigeuza Diva? Nataka kunidhalilisha?
Ah, kumbe fupi be. Wow, makofi tafadhali. Kapendeza, umependeza sana.
Kwa hiyo ambao wanapenda na kufuatilia stories zote za Global TV kila siku online, njia ni moja tu mshikaji wangu. Mwambie rafiki yako na marafiki yako, mwambie mwingine. Njia ni moja tu, kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili story kali zote za mjini uzipate. Na mimi nakuhakikishia mshikaji wangu, story zote kali za entertainment zitakuwa kila siku na kutupia kwenye Global TV. So wewe make sure kila siku unapita, una like, una comment, kila siku entertainment ya kupiti mzee. Matukio ninayo mengi sana. So make sure subscribe kwenye YouTube channel ya Global TV kila siku wa kwanza kupata mastori makali nini, au sio?